Lakini ndugu katibu mkuu, wilaya hii ina wakulima 100%. Tuna shida sana na soko la mazao, shida kubwa ya soko la mazao. Tunaomba tupatiwe hili soko la mazao, na tuna eneo letu jirani hapa njia panda Meria, tulishalitenga, tumeshalipima. Tunaomba utusaidie kusukuma tupate fedha kwa ajili ya kukipaua, kwa ajili ya kupata lile soko, tupate miundombinu, na iko karibu hapa.
Itaja oye! Sasa kabla kwanza niwashukuru sana wananchi wa Singida vijijini na mwenyekiti wa mkoa, tabia ya kuniambia kuna watu 20 tu uache. Sasa hawa ndio 20 hawa. Mimi wameniambia kuna watu 20 tu wanataka kukusalimia. Nafika hapa nakuta bahari ya watu. Kusingekuwa na polisi mimi ningekimbia. CCM oye! Nawashukuruni sana sana kwa mapokezi mazuri, kwa kutukaribisha vizuri, lakini vile vile kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru kwa jinsi mlivyothamini na kutambua kazi ambazo rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye jimbo hili. Katika utaratibu wa kawaida kabisa, binadamu yoyote akihangaikia wenzake anafurahi akiona wanatambua, na inampa nguvu ya kufanya kazi zaidi. Kwa shukurani mlizozitoa, ni wazi kwamba rais wetu ataendelea kuikumbuka Singida vijijini. Nilimpa mbunge wenu simu ili aongee na waziri wa kilimo ili amueleze baadhi ya changamoto zinazohusiana na eneo la kilimo ili waziri azielewe vizuri. Na waziri kaniambia mambo mazuri, lakini kaambia waziri, sikiliza, haya mambo ya kunituma niseme uache, utasema mwenyewe, utasema. Kwa hiyo mimi nampigia kwanza, tumalizane kwanza na habari ya kilimo, maeneo ya kilimo. Tumeelewana eh? Eh. Kwa machifu, si kuna machifu hapa?
Tupo hapa.
Wahakikishe network inapatikana.
Ipo, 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 haina shida, ipo hapa.
Hello?
Eh,
Mheshimiwa Waziri, habari za asubuhi.
nzuri Mheshimiwa Katibu Mkuu, habari ya ziara?
Ziara inaendelea vizuri, wana CCM wanakusalimia sana na wananchi wanakusalimia sana.
Nashukuru sana, wasalimie watu wa Singida.
Nimefika. Ukiwaambia CCM oye watajibu.
CCM oye!
Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Katibu Mkuu, niko tayari kupokea maelekezo.
kuna changamoto mbili ambazo wananchi wametoa.
Ndiyo,
Moja kuhusu soko la mazao, na wanasema wameshatayarisha eneo tayari,
ndiyo, ndiyo,
na maelekezo yangu ni kwamba soko hili likamilike kabla ya uchaguzi.
ndiyo. Nimepokea mkuu. Wanazalisha vitunguu, kwa hiyo nitatuma wataalamu wa wizara waje, watakuja Jumanne, watakuja hapo kuja kuona halma. Ina maana hilo ni jimbo la Ighondo, si ndio? Kwa hiyo nitatuma wataalamu watakuja Jumanne, Jumatatu, Jumanne watakuwa wamefika hapo. Nachotaka nikiombe tu Mheshimiwa Katibu Mkuu, najua mkuu wa mkoa atakuwepo hapo, mkurugenzi na DC. Eneo linalojengwa soko na naamini ni soko la vitunguu tu ndio hitaji lao kubwa. Kwa hiyo sisi tutakachokiomba eneo lile lipimwe liwe na hati inayojitegemea na hati hiyo iandike halmashauri ya Singida vijijini na Wizara ya Kilimo, iwe ina duo, iandikwe kwa majina mawili, ili kesho na kesho kutwa mabaraza ya madiwani yasije yakabadilisha matumizi ya eneo. Sisi tutaleta wataalamu watakuja, na nikuhakikishie hilo soko litajengwa kabla ya kufika kwenye uchaguzi mkuu inshallah.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na la pili, Mheshimiwa mbunge ameelezea mradi wa umwagiliaji ambao amesema mipango inaenda vizuri.
Ndio mkuu.
Ambacho nakiomba kwako ni kusimamia kuhakikisha mradi huo pia umekamilika kabla ya uchaguzi.
Sawa mheshimiwa, tuna mradi mkubwa hapo unaitwa Msingi, ni wa thamani ya bilioni 26.
Msange.
Msangi una thamani, yes, una thamani ya zaidi ya bilioni karibu 10 na kitu, na ni mradi mkubwa.
Msange.
Kwa hiyo tumeshatangaza na ameshapatikana mkandarasi na mbunge alikuwepo kwenye kusign ceremony. Kwa hiyo ni kuhakikishie tutajitahidi kumkamilisha kabla ya uchaguzi mkuu, na mimi nilishafika kwenye hilo eneo.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana sana. Au wananchi mnasemaje? Wananchi wanasema tukupe maua yako.
Mheshimiwa, asante. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba tu wahakikishie wananchi wa Singida kwamba serikali itaendelea kulilinda zao la alizeti na wasikilize bajeti ya Waziri wa Fedha kesho kutwa. Tunaweka kodi kwenye mafuta yanayotoka nje ili kuwalinda wakulima wa ndani. Hayo ndio maelekezo ya Rais Samia na chama.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana sana na tunashukuru kwa maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais ambayo yatainua kilimo cha alizeti na kukuza hali ya maisha ya wakulima wa Singida na Tanzania nzima.
Asante mkuu.
Asante sana.